Kutoboa tundu upate matokeo, lakini ukiwa umefungwa alafu unasema ulitoboa tundu inakuwa tofauti. Yaani mtu sawa sawa na kabakwa alafu akasema lakini nilijitahidi kujiepusha, lakini umebakwa. Kwa hiyo hiyo ni haina shida. Wangepata matokeo tungesema wametoboa tundu. Kutoboa tundu, unakumbuka ilipoanzishwa na Kagera, alisema Mheshimiwa Rais wametoboa tundu, wale ndio waliotoboa tundu. Kwa hiyo yeye hakutoboa tundu. Kwa hiyo sie leo tumewapa ahueni tu ya maneno, tumewapa ahueni tu ya maneno kwa sababu tuna mashindano ya shirikisho, hatukuweza sisi kupambana kwa nguvu kuwapiga nyingi, lakini uwezo wa kuwapiga wale nyingi tulikuwa nao. Ndio maana nafasi nyingi tumetengeneza, lakini tumekosa, wachezaji wanacheka, lakini kwa kuwa tushapata matokeo. Umeona, umemuona leo Jonas Mkude. Jonas Mkude tulimmisi kipindi kirefu wana Simba. Ina maana tupendi na madhira anayoyafanya, kwa sababu tunaweza kusema kwamba anatugharimu. Jonas Mkude umemuona leo amepokonya mipira 45.
Asante, asante, asante.
Amepokonya mipira 45.
Asante, asante.
Ameuhamisha uwanja kutoka kwa mawinga na mafulbeki zaidi ya pasi 32.
Asante.
Alikuwa anahamisha. Ndio maana hata kocha sometime uliona mpira ukirushwa anawashawishi mpeni ndani pale apewe Jonas Mkude.
Ila hizi takwimu unazitoa wapi Mzaramo?
Macho yetu si yanaona. Unajua sisi macho yetu hayana upofu. Tunapoangalia mpira tunaupenda na tunajua kuutafsiri. Ndio maana wenzetu hata wanapokuwa wanafanya yale, ndio maana mimi nawaambiaga kwamba Mzaramo anasema, umeona kobwina umoto midevu yokokwa. Wanapulizaga moto huku ndevu wanaungua. Wanamsifia kiungo yao Aucho. Kiungo bora kule ametoka, sijui nani, labda we useme. Anajulikana ni nani. Umeona? Wana Simba wote wamekaa wanaliangalia lile fullback la Mtumba, jitu la Mtumba, Enonga Baka. Lirudi uwanjani. Amepewa kadi nyekundu, basi arudi uwanjani, kwa sababu katika beki za Simba unaona yule sasa hivi anatufanya kwamba anawashawishi mashabiki, makocha kwamba yeye atakuwa na yupo kwenye nafasi ya kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mchezaji wa Simba sasa hivi kila mtu ajitathmini. Unamuona Muzamiru Yasini leo. Umeona? Kiungo punda kapiga mpira mwingi sana, lakini tuache hiyo. Umemuona wakili msomi Bernard Morrison mapema tu kataka hawa watu wangu dakika ya 5-6 watapata matokeo. Amekuja refari kaanza mahaba yake. Penati ya wazi anani, alafu mtu anahamaki, wanatuharibia. Hawa marefa hata kama wanachukua hela basi wizi uendane na ukweli, wasiwe wanatufanyia hivyo.
Na ujio wa kocha mpya unauzungumziaje ujio wa kocha mpya?
Ujio wa kocha mpya kama mlivyoona, pira linalopigwa ni pira la kasi. Uwanja umeuona upo kama shamba la mpunga. Uwanja, mpira mguuni haukai vizuri, lakini mpira ulikaa vizuri. Hawa jamaa sio wabaya. Ukitaka kuwajua hawa jamaa walivyocheza na wenzetu, uliwaona wamepiga ndimu ya maana. Mwisho wa siku walivyovunjwa mguu wakaja wakapewa na ile penati ndo wakavunjika moyo. Lakini hawa jamaa wazuri. Mpira wa leo uliochezwa na waliocheza ndugu zetu Utopolo ni tofauti kabisa. Leo ndimu imepigika, wachezaji wamecheza kwa mpira, wachezaji wana nidhamu, wachezaji wana kila kitu. Yote hii kwa ujio wa kocha anayojua mpira na akaucheza mpira na akawafundisha mafundi na wa mafundi. Kwa hiyo wachezaji wote na wao wanafikiria kwa mafundi. Kwa hiyo lazima wajifunze kwa kocha huyu.
Naam, na siku ya leo ikiwa ndio El Clasico ya kwanza, Simba anaweza kutoka na ushindi. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Simba kwa hivi sasa ndio Real Madrid ya Bunju.
Sasa hivi ndo tushaanza. Simba hii imekuwa Simba ya, itakuwa Simba ya Ulaya sasa hivi unavyoona. Maana tutakapoingia wale wanaofoji pasi zao na kuzipeleka takwimu juu, basi watakuja kuzisema za kwetu ikiwa dhahiri na si kufoji. Umeona? Kwa sababu mpira utakuwa wa pasi, mpira unaonekana, umeona? Yale mambo sijui ya kukosa kosa sasa hivi ndio yanapotea kabisa. Kwa hiyo wakae sasa hivi ndugu zetu wataanza wa Utopolo. Hawachelewagi TFF ya Simba, sijui marefa wa Simba, wakati tunanyongwa sisi. Lakini tunawaambia jambo moja, waendelee tena kuwapa bonansi na kuharibu mechi zetu. Waendelee tu, lakini tutafika. Tunawaahidi tushachukua hizi pointi 3 hapa. Wao wanacheza kesho. Namungo ni timu nzuri, wanapocheza ni pazuri kwao. Basi tunahakikisha akiteleza kesho, Utopolo akiteleza kesho, mechi ya mwisho na Mkanda, alafu sie tutakaa juu.
Naam, dabi inakaribia, lakini dabi inakaribia, mtani huyo
Ndio maana nakwambia mechi ya kesho ajitahidi sana, ajitahidi sana. Akipoteza kesho, akitoa suluhu au akipigwa, Basi mechi inayofuata ambayo tutakutana na Utopolo, basi sisi tutakaa kileleni, wajue kwamba tunaenda pale tutawakanda vizuri, alafu tutakuwa tushawazidi kiponti, sie tutakuwa tuko juu yao.
Bwana, shukrani MZARAMO.
Asante sana.
Bwana,
Ona leo Jonas Mkude. Jonas Mkude tulimmisi kipindi kirefu wana Simba. Ina maana tupendi na madhira anayoyafanya, kwa sababu tunaweza kusema kwamba anatugharimu. Jonas Mkude umemuona leo amepokonya mipira 45.
Asante, asante, asante.
Amepokonya mipira 45.
Asante, asante.
Ameuhamisha uwanja kutoka kwa mawinga na mafulbeki zaidi ya pasi 32.
Asante.
Alikuwa anahamisha. Ndio maana hata kocha sometime uliona mpira ukirushwa anawashawishi mpeni ndani pale apewe Jonas Mkude.
Ila hizi takwimu unazitoa wapi MZARAMO?
Macho yetu si yanaona. Unajua sisi macho yetu hayana upofu. Tunapoangalia mpira tunaupenda na tunajua kuutafsiri. Ndio maana wenzetu hata wanapokuwa wanafanya yale, ndio maana mimi nawaambiaga kwamba MZARAMO anasema, umeona kobwina umoto midevu yokokwa. Wanapulizaga moto huku ndevu wanaungua. Wanamsifia kiungo yao Aucho. Kiungo bora kule ametoka, sijui nani, labda we useme. Anajulikana ni nani. Umeona? Wana Simba wote wamekaa wanaliangalia lile fullback la Mtumba, jitu la Mtumba, Inonga Baka. Lirudi uwanjani. Amepewa kadi nyekundu, basi arudi uwanjani, kwa sababu katika beki za Simba unaona yule sasa hivi anatufanya kwamba anawashawishi mashabiki, makocha kwamba yeye atakuwa na yupo kwenye nafasi ya kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mchezaji wa Simba sasa hivi kila mtu ajitathmini. Unamuona Muzamiru Yasini leo. Umeona? Kiungo punda kapiga mpira mwingi sana, lakini tuache hiyo. Umemuona wakili msomi Bernard Morrison mapema tu kataka hawa watu wangu dakika ya 5-6 watapata matokeo. Amekuja refari kaanza mahaba yake. Penati ya wazi anani, alafu mtu anahamaki, wanatuharibia. Hawa marefa hata kama wanachukua hela basi wizi uendane na ukweli, wasiwe wanatufanyia hivyo.
Na ujio wa kocha mpya unauzungumziaje ujio wa kocha mpya?
Ujio wa kocha mpya kama mlivyoona, pira linalopigwa ni pira la kasi. Uwanja umeuona upo kama shamba la mpunga. Uwanja, mpira mguuni haukai vizuri, lakini mpira ulikaa vizuri. Hawa jamaa sio wabaya. Ukitaka kuwajua hawa jamaa walivyocheza na wenzetu, uliwaona wamepiga ndimu ya maana. Mwisho wa siku walivyovunjwa mguu wakaja wakapewa na ile penati ndio wakavunjika moyo. Lakini hawa jamaa wazuri. Mpira wa leo uliochezwa na waliocheza ndugu zetu Utopolo ni tofauti kabisa. Leo ndimu imepigika, wachezaji wamecheza kwa mpira, wachezaji wana nidhamu, wachezaji wana kila kitu. Yote hii kwa ujio wa kocha anayojua mpira na akaucheza mpira na akawafundisha mafundi na wa mafundi. Kwa hiyo wachezaji wote na wao wanafikiria kwa mafundi. Kwa hiyo lazima wajifunze kwa kocha huyu.
Naam, na siku ya leo ikiwa ndio El Clasico ya kwanza, Simba anaweza kutoka na ushindi. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Simba kwa hivi sasa ndio Real Madrid ya Bunju.
Sasa hivi ndo tushaanza. Simba hii imekuwa Simba ya, itakuwa Simba ya Ulaya sasa hivi unavyoona. Maana tutakapoingia wale wanaofoji pasi zao na kuzipeleka takwimu juu, basi watakuja kuzisema za kwetu ikiwa dhahiri na si kufoji. Umeona? Kwa sababu mpira utakuwa wa pasi, mpira unaonekana, umeona? Yale mambo sijui ya kukosa kosa sasa hivi ndio yanapotea kabisa. Kwa hiyo wakae sasa hivi ndugu zetu wataanza wa Utopolo. Hawachelewagi TFF ya Simba, sijui marefa wa Simba, wakati tunanyongwa sisi. Lakini tunawaambia jambo moja, waendelee tena kuwapa bonansi na kuharibu mechi zetu. Waendelee tu, lakini tutafika. Tunawaahidi tushachukua hizi pointi 3 hapa. Wao wanacheza kesho. Namungo ni timu nzuri, wanapocheza ni pazuri kwao. Basi tunahakikisha akiteleza kesho, Utopolo akiteleza kesho, mechi ya mwisho na mkanda, alafu sie tutakaa juu.
Naam, dabi inakaribia, lakini dabi inakaribia, mtani huyo.
Ndio maana nakwambia mechi ya kesho ajitahidi sana, ajitahidi sana. Akipoteza kesho, akitoa suluhu au akipigwa, basi mechi inayofuata ambayo tutakutana na Utopolo, basi sisi tutakaa kileleni, wajue kwamba tunaenda pale tutawakanda vizuri, alafu tutakuwa tushawazidi kiponti, sie tutakuwa tuko juu yao.
Bwana, shukrani MZARAMO.
Asante sana.
Bwana, jumuiya kupata picha ya pamoja na MZARAMO. Ndio. Sasa tusizibe jumuiya kupata picha ya pamoja na MZARAMO.
Hatunaga kazi mbovu.